Na nataka nije kwa ndugu zangu wa pwani hapa, viongozi wa siasa wenzangu wa pwani. Amedhichenda mana ambacho nini tembe manambaze beni hucho ne tembe apwani. Sisi tunajua wazi kwamba uti wa mgongo wa uchumi wa pwani si chengine ni utalii, na vurugu, maandamano haviendi katika kukuza utalii. Na shangaa mbunge wa pwani, gavana wa pwani anaweza kutoa watu wake katika majumba kuleta vurumai katika kaunti za pwani. Juzi rais na rafiki yangu anaitwa Antonio alinitumia gazeti kutoka Italy. Headline ni machafuko, watu wanaambiwa tokeni sehemu ya Mombasa ya pwani, nendeni Zanzibar. Nataka tulizane wa pwani, kati ya sisi na yule ambaye anaitisha maandamano, nani anapata athari hizi? Who is suffering? Na uchone tembe. Naendeze na uchone tembe. Juzi tuliwaona pale wanamwaga machozi ya mamba. Vijana wamekufa kwa sababu ya maandamano. Maandamano yaliletwa na nani? Nani aliitisha maandamano? Wasingeitisha tungekuwa na hivi vifo. Halafu wanaenda pale wanawasha mishumaa, wanamwaga machozi ya mamba. Mungu atawalani. Mungu atawalani. Haiwezekani. Kwa hivyo ndugu zanguni wa pwani na Kenya mzima, hii mambo inaitwa maandamano hii, it is not for your good. Na angalieni historia, mwaka 2007, mwaka 2017, angalieni hiyo historia hiyo, mtakuta kwamba kuna mtu fulani hapa Kenya ambaye kupata cheo lazima watu wafe, ambao yeye kupata lazima Wakenya wamwage damu. Enough is enough. We can no longer, we can no longer, we can no longer. Tumechoka. Enough is enough. We can no longer reward bad political behaviors. Rais, kiwa unataka kukaa nao watu, discuss them another thing, but not issues of governance. Maanake kuna vitu vitatu utafundishwa ukikaa nao. One, because hizi vitu vitatu vina sifa ya hao watatu hao ambao wanakutafuta ukae nao. Mmoja atakufundisha political bad manners. Mwingine atakufundisha ulevi, najua hulewi. Mwingine atakufundisha indecisiveness, doesn't make any decision. Those are the three things utaletewa kwa meza. Is that what you're looking for? We are looking for the plan, to implement the plan. Please give the president time to implement the plan so that this country, the economy of this country can grow. Kwa hiyo mengi au machache, Mwenyezi Mungu atubariki. Asanteni sana.